Ladies and gentlemen, what will you do if somebody accuses you falsely? Now there's a case between Fred Obachi Machoka, mtangazaji wa Radio Citizen, and Robert Alai. Inasemekana ya kwamba Robert Alai aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook ya kwamba Fred Obachi Machoka ako na virusi vya ukimwi, kitu ambacho kilimuudhi sana Fred Machoka, akachukua kesi mahakamani kumshtaki Robert Alai. Kitu ambacho mara ya kwanza Robert Alai alisema ni kwamba akaunti yenyewe ya Facebook si yeye ambaye anaitumika ama anaitumia. Akasema ya kwamba kuna mtu mwingine tofauti ambaye anatumia ukurasa wake wa Facebook ama Facebook namna ambavyo mnajua wengi. Kisha baadaye ikasemekana ya kwamba Fred Obachi Machoka alikuwa anataka sana, kwa sababu anasema ya kwamba hicho kitu kimemuumiza sana, kumharibia jina kwa watu na jamii, ya kwamba yeye ni mgonjwa ugonjwa wa ukimwi, ako na virusi. Akasema ya kwamba eti hicho kitu kimemuumiza sana na kimemharibia jina yeye kama mtu ambaye anajulikana kama ni mtu mwema na mwenye maadili mazuri kwenye jamii, kwa sababu yeye ni mtangazaji ambaye anaambia watu maelekezo na vile ambavyo wanafaa kuishi. Kipindi ambacho kesi inasikizwa mahakamani, Fred aliulizwa ya kwamba iwapo ako tayari kupimwa kama ako na huu ugonjwa namna ambavyo Alai alikuwa amesema. Fred alisema ya kwamba yuko tayari kupimwa hata wakati huo huo. Kumbuka ya kwamba madai haya Machoka anasema ya kwamba eti kwa sababu ya kumharibia jina eti alipwe shilingi milioni 60 kwa sababu ya kuharibiwa jina. Kulingana na yeye, ana virusi vya ukimwi namna ambavyo Alai alikuwa ashaandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Ila kuna kipindi ambacho inasemekana ya kwamba Alai alisikika akisema ya kwamba iwapo Fred ako tayari kupimwa kwa hospitali yoyote ambayo anahitaji na ipatikane ya kwamba ana huo ugonjwa, basi atampatia kila kitu chake. Lakini kwenye koti wakati anaulizwa ya kwamba kama Fred ako tayari kupimwa na kama ni kweli yale ambayo anasema ni hivyo, Fred alikubali. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hicho kitu? Ukiitwa mwizi na wewe si mwizi, utafanya nini? Hmm? Will you react or utapuuzia tu kwa sababu umeitwa mwizi na wewe unajua ya kwamba si mwizi? What will you do? Thank you for listening to me, and that's what is happening. I wish you the best.